Sehemu inayofuata ni sehemu ya wasilisho kwa kile tulichokusanya katika kila parokia. Kwa niwaombe halmashauri za walei parokia kujiandaa kutoa ripoti ya kile walichokusanya kwa mwaka 2024 na kile kilichobaki parokiani. Kwa namna ya pekee niwalete kwenu waheshimiwa sana madekano ambao tuko hapa siku ya leo, tukianzia na dekania ya Kibakwe. Kwa nimwombe dekano Father Celestine Lipambile basi asogee mbele pamoja, atatupa utaratibu, ataita parokia zake na watasema kile walichokusanya. Karibu sana Father Lipambile.
Kristo
Tumaini letu.
Tumaini letu.
Kristo.
Basi mimi naitwa Padre Celestine Pambile, dekano wa dekania ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Kibakwe. Na dekania hii ina parokia nne. Parokia ya Kinusi ambayo paroko wake ni Mbwani, parokia ya Rudi paroko wake Gabo, na parokia ya Wihomelo paroko wake Bela, na parokia ya Kibakwe Celestine Pambile. Hizo ndio inatengeneza parokia ya dekania ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Basi nafurahi kwa pamoja nanyi kwa kuwajulisheni, na mnasikia tu, lakini wengi hawajafika huko. Kwa hiyo ningeomba maparoko wote pamoja na halmashauri iliyokuja kuwakilisha hapa wakaribia. Karibuni hapa. Basi hao ndio maparoko wa parokia nilizotaja. Sasa nawaita baraza. Karibuni hapa. Asanteni. Sasa nimewataja tu maparoko, lakini hamjawaona. Kwa hiyo kila paroko mimi ndio parokia. Sio parokia. Basi anza kutaja bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padre Florence Mwanyi, paroko wa parokia ya Kinusa. Naomba viongozi wajongee hapa mbele wa parokia ya Kinusa Mshangalei, na mmoja basi atatoa taarifa ya fungu la kumi.
Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Kwa majina naitwa Santino Peter Witike, ni makamu katibu wa parokia Watakatifu Petro na Paulo Kinusi. Taarifa ya fungu la kumi mwaka 2024 inayotolewa leo tarehe 17 mwezi wa kwanza 2025 hapa Kongwa parokiani. Sehemu ya kwanza tumeanza na sala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutulinda kwa mwaka wote 2024 na kutujalia baraka zake na kuwa nasi daima. Tunasema asante kwa kutufikisha mwaka huu elfu mbili.
Ni taarifa. Jumla ya fedha zilizokusanywa parokia ya Kimusi za fungu la kumi ni 3,692,700. Asilimia 55 ambazo ni shilingi 2,031,000 hizi ni zimeenda jimboni, na asilimia 45 ambazo ni shilingi 1,661,700 hizi zimefanya kazi pale parokiani. Hii ndio taarifa yetu ya majitoleo ya sehemu ya kumi la pato la waamini katika parokia yetu, na tunaomba ipokelewe kwa sadaka na majitoleo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie baraka tele zaidi kwa mwaka huu 2025.
Sasa ifuata parokia ya Rudi.
Tumsifu Yesu Kristo. Padre Robert Ndao, paroko Rudi. Namkaribisha mwenyekiti wa parokia aweze kusoma taarifa tangu Agosti mpaka Disemba.
Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Basi kwa namna ya pekee kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wote kufanikiwa kufika hapa Kongwa na kushiriki misa hii. Mimi naitwa Cosmas Joram Chibaya, ni mwenyekiti wa parokia Mtakatifu Kizito Rudi. Ifuatayo ni taarifa ya fungu la kumi kuanzia mwezi Agosti mpaka Disemba. Jumla ya makusanyo yote ilikuwa ni shilingi 1,831,100. Asilimia 55 ambayo imeenda jimboni ni shilingi 983,000 na shilingi 50, na asilimia 45 ambayo ilibaki parokiani ni shilingi 848,050. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu tele kutoka kwa waamini wa Rudi. Karibuni sana Rudi.
Basi nafuata parokia ya Wihomero.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama ulivyoambiwa jina, naitwa Padre Patrick Bella, paroko wa parokia ya Gihomero. Karibu mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia kuwasilisha kile kilichokusanywa.
Mungu ni mwema na kila wakati. Basi ifuatayo ni taarifa ya fungu la kumi kutoka parokia ya Bikira Maria Mama wa Rozari Ihomero. Kwa upande wa mazao tulikusanya jumla ya madebe 222 ambaye debe 55 ziliuzwa kwa 10,000 10,000 na debe 67 ziliuzwa kwa 11. Upande wa maharage, maharage yalikuwa debe 3 na lita 3, ambaye asilimia 55 jimbo ni 40,500. Upande wa mifugo tulipata jumla ya kuku 5. Asilimia 55 ya jimbo ni kuku 3 ambaye iliuzwa kwa 7,000 kila kuku, ambaye ni sawa na 21,000. Upande wa fedha tulikusanya jumla ya 608,100. Asilimia 55 ya jimbo ni 334,045,500. Awamu ya kwanza tuliwakilisha 323,600 na awamu ya pili tuliwakilisha 1,682,950. Jumla kuu ya fungu la kumi na maana mwaka 2024 ni 2,006,550. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa inafuata parokia ya Kibakwe. Nishajieleza, kae karibu kidogo. Natoa ripoti tu, mmebakisha kiasi gani, mmefanya nini basi. Tutaanza na Mwalimu Lei.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi ifuatayo ni taarifa ya majitoleo ya fungu la kumi kwa mwaka 2024. Parokia ya Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni, majitoleo ya fungu la kumi. Leo taarifa yetu ya tarehe 17 mwezi wa kwanza 2025. Jumla ya fedha zote zilikusanywa milioni 555,000. Mazao: mahindi gunia 5, karanga gunia 10, alizeti gunia 1, mtama gunia 2. Kwa upande wa mifugo kuku wawili. Thamani ya mazao kwa mazingira yetu, gunia 5, kila gunia shilingi 70,000 sawa sawa na 350,000. Karanga gunia 10 sawa sawa na 600,000, na alizeti gunia 1 80,000, na mtama gunia 2 120,000, na kuku wawili yenye thamani ya shilingi 20,000. Mgawanyo wa jumla kuu ya fedha pamoja na mazao ya thamani jumla ni 6,600,225,000. Mgawanyo wake jimboni asilimia 55, fedha 2,780,250. Mazao jimboni mchanganyiko gunia 10 yenye thamani ya shilingi 650,000, na mifugo kuku wawili wote jimboni mthamanisha fedha 20,000. Parokiani asilimia 45, fedha ni 2,274,750, na mazao gunia 8 yenye thamani ya shilingi 500,000. Nawasilisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi hiyo ndio taarifa ya dekania ya Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni Kibakwe. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Asante sana Baba Dekano, Father Celestine Lyapambile kwa wasilisho. Niwaombe wanaofuata tuwasilishe kile ambacho tumekiandika ili kuokoa muda, kwa sababu mazao tayari tulishathaminisha. Kwa hiyo tukusanye ile thamani ya mazao tuliyothaminisha pamoja na keshi tuliyokupata, tunapata asilimia 55. Kwa hiyo tunasema moja kwa moja kuliko kuanza tena kuchanganua. Nafikiri nimeeleweka. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa namna Pekee namuita Father Kizito ambaye ni dekano wa parokia, dekano wa Mpwapwa. Karibu sana baba.
Mungu ni mwema na kila wakati. Basi Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Wilbrod Kibozi na viongozi, watawa na waumini wote tulioko hapa. Dekania ya Mpwapwa inazo parokia tano: parokia ya Berege, parokia ya Mbuga, parokia ya Lumuma, parokia ya Kwaga na parokia ya Mpwapwa. Hivyo basi, katika mawasilisho ya leo ya fungu la 10 kwa mwaka 2024, napenda kuanza na parokia iliyozinduliwa mwaka jana. Kumbe paroko wa parokia ya Berege na kamati tendaji tujongee mbele. Karibu kwa utambulisho na taarifa.
Kristo tumaini letu. Kwa jina naitwa Padre Peter Ngelime, paroko wa parokia mpya ya Berege. Basi makusanyo yetu yatajumuisha kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 11. Mwezi wa 12 tutaunganisha mwaka ujao. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa majina anaitwa Justino Alfred Juma kutoka parokia ya Mtakatifu Thomas Mtume Berege. Taarifa ya fungu la 10 katika parokia ya Berege kuanzia mwezi Agosti to Novemba 2024. Kiasi kilichopatikana katika kipindi hicho ni 1,259,750. Pia mifugo kuku 4 na paka mmoja. Msifu Yesu Kristo. Mawasilisho ya asilimia 55 jimboni ni shilingi 692,850. Asilimia 45 iliyobaki kwa ajili ya kuwezesha shughuli mbalimbali za parokia ni shilingi 556,900, kuku 4 na paka mmoja. Msifu Yesu Kristo.
Kuna mambo mapya katika parokia mpya. Parokia inayofuata ni parokia ya Mbuga. Nitamwalika paroko na kamati tendaji kwa ajili ya utambulisho na kutolea taarifa.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Naitwa Padre Julius Soteli, ni paroko parokia ya Mbuga. Karibu katibu kwa utambulisho pamoja na taarifa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa jina naitwa Ponsiani Anderson Kigomba, katibu wa halmashauri parokia ya Mbuga. Ifuatayo ni taarifa ya fungu la 10 parokia Mbuga mwaka 2024. Jumla ya makusanyo yaliyopatikana ni shilingi 3,280,000.
Fedha hizi zimegawanywa kama ifuatavyo. Asilimia 55 ambayo imekwenda jimboni ni shilingi 1,804,000. Asilimia 45 ambayo imebaki parokiani ni shilingi 1,476,000, na zote zimefanya shughuli za maendeleo ndani ya parokia. Pia parokia Mbuga imeitikia mwito wa maaskofu wa Jimbo Kuu la Dodoma kusomesha makatekista, na hivyo tumepeleka makatekista 4. Kutokana na jukumu hilo, parokia imeandaa mahindi gunia 5 kwa ajili ya zoezi la kuhudumia wale makatekista waliopo pale kituoni. Hivyo kwa heshima na taadhima, Baba Askofu, kama unavyotambua kwamba parokia Mbuga haina usafiri, tunakuomba basi kwa heshima yako utaona namna gani ya kuweza kutusaidia ili hizo gunia 5 ziweze kufika jimboni. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kuwasilisha.
Labda kwa nyongeza, ni wazi tunaziomba na parokia nyingine kuunga jitihada za maaskofu katika kusomesha makatekista. Sisi tuko vizuri na tunatarajia tu kupeleka kuungana kuongeza kupeleka gunia 5 kwa ajili ya chakula pamoja na jitihada hizo nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Ila hatukuwa na baka sisi.
Basi tunashukuru parokia ya Mbuga kwa taarifa yao na kwa jitihada zao za kuona umuhimu wa kuwapeleka makatekista kwa ajili ya kujiendeleza. Hapo wametoa mahindi kwa ajili ya chakula, lakini mboga hawajatoa. Pengine paroko tafute mbwa ili tuweze kuwasaidia watu hao. Parokia inayofuata ni parokia ya Lumuma. Paroko karibu pamoja na kamati tendaji.
Tumsifu Yesu Kristo. Tambulisho ni Padre Renatus Malima, paroko wa Lumuma. Nimefika na viongozi wa parokia halmashauri ya walei, naye makamu mwenyekiti na katibu mkuu wa halmashauri ya walei parokia, lakini vile vile na kiongozi wa vijana popote alipo, hebu asimame, kutoka Lumuma. Nashukuru kwa kufika, ndio viongozi wajao wa halmashauri ya walei. Kumbe nikaribishe katibu kwa ajili ya taarifa.
Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Basi kwa majina naitwa Sipriano Agustino Tandu, katibu halmashauri ya walei parokia ya Lumuma. Taarifa ya fungu la 10 2024. Jumla kuu ya makusanyo ya fungu la 10 2024 ilikuwa ni shilingi 5,501,800. Asilimia 55 jimboni ilikuwa ni shilingi 326,000. Asilimia 55 jimboni ilikuwa shilingi 3,026,000 na asilimia 45 parokiani shilingi 2,475,800. Hiyo ndio taarifa ya fungu la 10 2024. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kuwasilisha.
Baada ya kupokea taarifa toka parokia ya Lumuma, sasa ni zamu ya parokia ya Kwaga.
Mali baba dekano, mimi nilikuwa sijajitambulisha jina. Naitwa Edward Mayaluka Swenya, makamu mwenyekiti halmashauri ya walei parokia Lumuma.
Karibu. Paroko wa Kwaga ana uzuru, anaugua, ni mgonjwa, kwa hiyo amemtuma katibu wa halmashauri kwa ajili ya uwasilisho. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Majina yangu naitwa Boniface Paulo Simondo, katibu halmashauri ya walei parokia ya Mpwapwa. Nasoma taarifa ya fungu la 10 ya mwaka 2024. Mapato yote yalikuwa Tanzania shilingi milioni 3,320,000. Mgawanyo jimbo asilimia 55 ni Tanzania shilingi milioni 1,826,000. Mgawanyo parokia asilimia 45 ni Tanzania shilingi milioni 1,494,000. Naomba kuwasilisha.
Parokia inayofuata kwa taarifa ni parokia ya Mpwapwa. Basi kamati tendaji, karibuni, pamoja na mwenyekiti jimbo simjui au amejisahau. Naitwa Padri Kizito Ndondo Mchana, ni paroko parokia ya Mpwapwa pamoja na dekano wa dekania ya Mpwapwa. Napenda kumkaribisha mhasibu kwa ajili ya kutolea taarifa.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mimi naitwa Deogratias Fidelis Masao, ni mtunza hazina parokia Bikira Maria Fatima Mpwapwa. Pamoja tumefuatana, wa kwanza hapa ni mwenyekiti wangu wa parokia, pia ni mwenyekiti wa dekania, anaitwa ndugu Vitalis Oloni. Naomba unyoshe wapungie mkono. Anayefuata ni makamu mwenyekiti ndugu Paul Gailanga, naomba wapungie mkono. Na wa mwisho pale ni tumezoea kumuita mzee, ni mzee Joseph Kasiga, yeye ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo, naomba wapungie mkono. Huyo nimemtambulisha kwa vile ni muumini katika parokia yetu. Taarifa ya fungu la 10 kwa mwaka 2024. Jumla tuliweza kukusanya shilingi 50,583,960. Asilimia 55 iliyokwenda jimboni ni shilingi 27,821,200, na asilimia 45 iliyobaki parokiani ni shilingi 22,762,782. Naomba kuwasilisha.
Basi tumefika mwisho wa taarifa kwa dekania ya Mpwapwa. Tunashukuru sana na Mungu awabariki.
Mungu ni mwema kila wakati. Nashukuru sana Father Kizito kwa wasilisho zuri kutoka dekania yako. Na sasa inafuata wasilisho kwa dekania mwenyeji ambayo ni dekania ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Mhashamu Askofu Msaidizi, dekania hii inaundwa na parokia tano: parokia ya Kongwa yenyewe, Mlali, Embaemba, Kibaigwa pamoja na parokia ya Mkoka. Kwa namna pekee tunaanza na parokia ya Embaemba. Paroko parokia ya Embaemba pamoja na kamati tendaji. Karibuni.
Basi kwa majina naitwa Padre Gideon Kangoya, shirika la Mtakatifu Kapuchini, anaye paroko ya Kibaigwa kama alivyotangaza. Tunayo parokia yetu na viongozi ambao kutuwakilisha hapa kwa wanne, na wa kwanza ni mhasibu wa parokia ndugu yetu Mhanje, anafuatia Bwana Babylon Ndama katikati kidogo, ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya parokia, na kulia kwake ni Digna Malongo ambaye ni mwenyekiti wa WAWATA parokia, na mwisho kabisa ni katibu wa parokia Bi Msinga. Basi naomba nimkaribishe mhasibu aweze kuwasilisha kile ambacho
Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria, mama wa wote. Kwa majina kama nilivyotambulishwa na baba paroko, naitwa Egino Pilimini Mhanje, mhasibu wa parokia. Tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni taarifa ya makusanyo ya mavuno ya 1 ya 10 2024 parokia ya Mtakatifu Luka Mwinjili Embaemba. Tumefanikiwa kukusanya shilingi 7,091,000. Asilimia 55 ni kwa ajili ya jimboni ambayo tumewasilisha mahindi gunia 30 yenye thamani ya shilingi 2,400,000. Asilimia 45 iliyobaki parokiani ni shilingi samani kidogo. Tumewasilisha gunia 30 za mahindi zenye thamani ya shilingi 2,400,000 pamoja na pesa taslim shilingi 1,500,000. Jumla mawasilisho jimboni ni shilingi 3,900,000. Asilimia 45 iliyobaki parokiani ni shilingi 3,191,000. Mwisho wa taarifa yetu, naomba kuwasilisha.
Hawajawasilisha panya kuku, wanakula panya sana. Na sasa namuita paroko wa Kibaigwa pamoja na kamati tendaji ya parokia ya Kibaigwa. Karibu sana paroko.
Tumsifu Yesu Kristo. Wananiimbia kwa sababu wanakwaya hawa ni wa kwao. Basi mimi nimekuja na mhasibu wa parokia ambaye ni ndugu Petro Mwenda na katibu wa parokia ambaye ni ndugu Kaberege. Kwa majina anaitwa ndugu Simon Masawe, ndio paroko wa Kibaigwa. Kwa upande wetu kwenye mazao sisi hatujakamilisha. Sisi tutasema kiasi tulichotoa kwa asilimia 50, 55 na mazao tuliyotoa kwa asilimia 55. Sasa sisi tukijumlisha hapo maana yake tutaenda mbali, lakini naomba sisi tuwasilisha kwa pesa asilimia 55 na mazao asilimia 55. Nafikiri mhasibu wa jimbo yeye atajumlisha.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi taarifa ya Parokia Mtakatifu Antoni wa Padua Kibaigwa. Utaratibu tulivyotoa fungu la kumi jimboni kwa mwaka 2024 ni kama ifuatavyo. Fedha tuliyoitoa kabidhi ilikuwa ni katika awamu nne. Awamu ya kwanza tumetoa asilimia 55 shilingi 500,000. Awamu ya pili ilikuwa mwezi Juni, tulitoa fungu la kumi asilimia 55 200,000. Awamu ya tatu mwezi Agosti ilikuwa shilingi 2,500,000. Awamu ya nne Tulitoa shilingi milioni 2. Awamu ya tano na ya mwisho fedha tulitoa shilingi milioni 3. Jumla kwa fungu la kumi tuliokabidhi jimboni 2024 shilingi milioni 8,200,000. Kwa upande wa mazao tumekabidhi madebe 108 sawasawa na gunia 18 za debe 66. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kuwasilisha.
Mungu ni mwema kila wakati. Ningependa parokia zinazofuata ni vyema mngekuwa mnareconcile pamoja na mhasibu kuweka mambo sawa. Mawasilisho yaliyoko huku ni tofauti na kinachosemwa. Kwa hiyo niwaombe basi muhakikishe mmeweka mambo sawa siku ya leo leo. Alafu tena angalisho namba 2, kwa nini tumepeleka Januari? Tumepeleka Januari ili mawasilisho yote kuanzia Januari mpaka Disemba yawe yamekamilishwa. Kwa hiyo paroko wa Berege, una deni hapo, sijui utawakilishaje hiyo. Utakuwa na miezi 13 baada ya miezi 12. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa naita parokia ya Mkoka. Naomba tuseme kile tulichokusanya. Mkoka, karibu paroko.
Kristo tumaini letu. Kwa majina ni ndugu Leonid Karoli, ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria Mkoka. Nimekuja na katibu na katibu msaidizi. Ninaomba niwaalike wawasilishe kile ambacho tulichokusanya mwaka jana kwenye parokia yetu ya Bikira ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria. Karibu katibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Parokia ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria Mkoka, taarifa ya fungu la kumi kwa mwaka 2024 inayowasilishwa leo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Fedha taslimu zilizowasilishwa jimboni ni shilingi milioni 1. Mazao yaliyowasilishwa jimboni ni gunia 20 zenye thamani ya shilingi milioni 1,500,000. Hivyo basi jumla ya fedha taslimu pamoja na thamani ya mazao zilizowasilishwa jimboni ni shilingi milioni 2,500,000. Naomba kuwasilisha.
Nawashukuru Mkoka kwa wasilisho, na sasa tunawaita parokia ya Mlali. Karibu sana baba paroko pamoja na kamati tendaji.
Kristo. Basi kwa majina naitwa Padre Emmanuel Petiro, paroko wa parokia ya Mlali. Mlali nimekuja pamoja na Baba Chamgongo, naomba asimame apungie, tunafanya naye utume kule Mlali. Pia niombe nimkaribishe Padre Tino ambaye ni mwenyekiti wetu katika ngazi ya uongozi wa dekania. Watupungie mikono wakuone sawa sawa. Pia tuna mwenyekiti wetu Beda ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia. Pia tunaye katibu wetu wa halmashauri ya parokia Mwalimu Nyange. Mashamu Baba Askofu, naomba nimkaribishe katibu aweze kutusomea taarifa, lakini pia mazao na kututhaminisha.
Tumsifu Yesu Kristu. Naomba kuwasilisha kwenu taarifa ya Mtakatifu Parokia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, taarifa ya matoleo ya mwaka 2024. Taarifa yetu ina sehemu A na B.
Sehemu A ni taarifa ya mazao. Kwa ujumla tumeweza kukusanya jumla ya gunia 37 za mahindi pamoja na alizeti. Asilimia 55 ya mahindi ambayo ni gunia 20 zimekwenda jimboni zenye thamani ya Tanzania shillings 1,680,000. Lakini pia fungu la kumi kwa upande wa fedha tumeweza kufanikiwa kukusanya jumla ya shilingi 3,851,000. Asilimia 55 ya fedha hizo ni sawa na shilingi 2,118,000 ambazo zimekwenda jimboni, na asilimia 45 ya fedha hizo ambazo ni sawa na shilingi 1,733,000 zimebaki parokiani. Naomba kuwasilisha.
Mungu ni mwema kila wakati. Shukuru sana paroko wa Mlali Father Emmanuel Mechilo kwa wasilisho zuri pamoja na kamati tendaji. Na sasa nawaita kamati tendaji ya parokia ya Kongwa. Karibuni sana. Nimuombe pia na mwenyekiti wa dekania. Basi kwa namna pekee, kwa sababu hawa ni wenyeji, nitawapa nafasi ya kujitambulisha, na wa mwisho atakuwa mhasibu ambaye atatusomea ripoti. Mimi niliyesimama hapa kwa jina naitwa Ndugu Martin Mtaki, ambaye ni paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Pamoja nami pia kuna shemasi Dominic Mbugi ambaye tunafanya naye kazi hapa, naomba asimame apunge mkono, ambaye pia mimi mwenyewe pia ni dekano. Kwa hiyo namuita mwenyekiti wa parokia awasalimie tu kwa neno moja. Karibu mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo Mungu ni mwema. Kwa majina naitwa Joseph Mwanitu, mwenyekiti wa parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi Kongwa. Nawakaribisha sana, karibuni sana, mjisikie mko hapa nyumbani. Mungu awabariki sana.
Namuita makamu mwenyekiti au katibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Asante. Mimi naitwa ndugu Mario Lukuva, ni katibu wa halmashauri ya walei parokia Mtakatifu Francisco hapa Kongwa. Karibuni sana.
Karibu Lukosi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Naitwa Mwalimu Francis Lukosi, ni katibu msaidizi wa parokia ya Kongwa.
Pia ni mwenyekiti wa kamati tendaji wa kigango cha Mbande. Karibu sana mwenyekiti wa dekania.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Naitwa Tadeusi Kavishe, ni mwenyekiti wa dekania Mtakatifu Francisco wa Asizi Kongwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Kabla sijamuita mhasibu kwa wasilisho, sisi tulipeleka jimboni gunia 16 zenye thamani ya 1,388,800. Karibu sana mhasibu kwa wasilisho. Gunia za mahindi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila Maria Gracia Pauli Majua aka Mama Magamba. Naomba kuwasilisha makusanyo ya fungu la kumi kwa mwaka 2024 kuanzia Januari mpaka Disemba. Jumla ya fungu la kumi tumekusanya milioni 45,821,900. Asilimia 55 ya fungu la kumi tumepeleka jimboni milioni 25,202,045, na zilizobaki parokiani asilimia 45 ni milioni 20,619,855. Mazao tumepeleka shilingi milioni 1,388,800. Jumla tumepeleka jimboni shilingi milioni 26,590,845. Naomba kuwasilisha. Karibuni sana parokia Mtakatifu Francisco Asisi Kongwa.
Nashukuru sana madekano kwa wasilisho zuri pamoja na halmashauri za walei na parokia. Na sasa tunaendelea na ibada ya misa